STV kwa ajili yako.
Another big time, God ame bless, tunakutana tena na tunasomana kupitia kwenye screen yako wherever you are, ukiwa unaendelea kuangalia. Hii inaitwa OSTV Tanzania, unafahamu the way vile inakuwa. Kitu ambacho nataka nikuhusie cha kwanza ambacho ni muhimu, inabidi usubscribe kama bado haujafanya hivyo. Yani una subscribe na kubonyeza alama ya kengele, unakaa katika listi kama sio orodha ya Wanyamwezi ambao wanapata information na kila kitu ambacho kinakuwa kimepandishwa kupitia channel yetu ya OSTV Tanzania. Another big time, leo tunakutana tena hapa, tunayo bonge moja la exclusive interview kutokea kipande cha Mtwara Town aka Gas City aka Korosho Lendi, na hapa tupo katika duka fulani vile Kinyamwezi kinoma, yani ukiwa Mtwara Town kupendeza kuanzia chini katikati mpaka juu, inabidi utokee kipande hiki hapa kinafahamika kwa jina la Big Dream, inapatikana maeneo ya Chuno Mnarani, yani kila kitu kiko vizuri. Kuna t-shirt pia ziko na brand ya Big Dream, wajanja wote Mtwara Town na kusini kwa ujumla wanapiga hizo t-shirt. Usipanic wala nini, mambo yatakuwa fresh. Mimi naitwa Professional Info Quick Time na Mohao Hunter Das, my swag name Beautiful Girls wananiitaga B kwa sababu ni finest FLD, niko mbele ya kamera, alafu mshikaji ambaye yuko nyuma ya kamera anaitwa Director Faisal. Instagram, Facebook na Twitter tumeweka pale mabranch yetu, tunatumia OSTV Tanzania. If you follow us, we follow you back. Usipanic tukujue, nilikuambia tunapiga exclusive interview na hii hapa tunaanza nayo. I don't wanna upset you down, au sio? Bana ni aje?
Kama kawa.
Shwari?
Shwari kabisa.
Unaitwa nani?
Da, mimi kwa majina naitwa Abduli, ila kwa jina ambalo najulikana sana naitwa Mtu Poa.
Mtu Poa as AKA, au sio?
Ah, ya.
Abduli nani?
Ah, mimi naitwa Abduli Juma bana.
Hivi kwa nini vijana wengi wanaficha majina yao halisi yani?
Hamna, sio kuficha majina halisi. Unajua maisha saizi ambayo tunaishi, sawa? Utandawazi huko hivyo, kwa maana kuna majina ambayo utayatumia ili mtu akufahamu zaidi kuliko kutumia jina lako, kwa sababu ukiangalia mimi naitwa Abdul, lakini kuna mwingine anaitwa Abdul, kuna mwingine anaitwa Abdul. Kwa hiyo ili mimi nijulikane zaidi nafanya nini? Natengeneza jina, najulikana zaidi.
Kwa hiyo malaika wako wa riziki akija kukuletea riziki atumie passport ya Abduli au Mtu Poa?
Ah, malaika riziki hapo bwana, lazima itatumika jina la Abduli.
Akimpelekea Abduli wa Mikindani alafu wewe upo Chuno?
Ah, sio kweli.
Na kuchallenge kidogo ni aje?
Ah, fresh tu.
Uko poa?
Mimi niko good, sijui wewe.
Full, mbona uko cool sana mzee?
Ah, hamna, si unajua tena harakati, hali ngumu.
Sawa bana, kilio cha watu wengi au si? Unajiongeza vipi sasa ili utoke katika hali ngumu?
Bwana, cha kujiongeza ndo kama hivyo. Tunajitahidi kufanya kazi tofauti tofauti, kazi nzuri ili mradi tuweze kufikia sehemu ambapo tunahitaji. Of course.
Wewe unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Meshak, ila kwa pamoja wote tunaitwa Watu Poa.
Ah, okay. AKA yako wewe binafsi?
AKA bwana, mimi ninazo nyingi. Kwanza AKA, kuna AKA ya shule mimi nilikuwa naitwa Mchula. Umeona? Kipindi hiko. Ikaja baadaye kwenye kuigiza igiza hapa naitwa Kiboya. Umeona? Bado sasa hivi kwa mtu mmoja mmoja tunajiita Mtu Poa, ila kwa wote pamoja ukitukutanisha tunajiita Watu Poa. Of course.
Kwa hiyo Mtu Poa A na Mtu Poa B, si ndio?
Bwana, hivyo hivyo.
Sawa, niko na Watu Poa hapa washikaji. Kwa sababu gani leo wamepata nafasi kupitia mchongo wa exclusive interview ya OSTV? Utakuja kujua hapa hapa. Mzee baba, Watu Poa, nyinyi mnapiga harakati gani hapa mjini?
Ah, bana, hapa mjini tuna harakati tofauti tofauti kidogo. Tunapiga comedy ila pia tunaimba. Kwa maana tumejishughulisha katika hizo shughuli mbili. Tunapiga comedy alafu tunaimba pia.
Wote ni wasanii wa kuimba?
Wote ni wasanii wa kuimba pia na wasanii wa comedy.
Okay, kipi kilitangulia kati ya hivyo viwili?
Bwana, kitu ambacho kimetangulia hapo ni comedy kwanza, baadaye tukaja tukaanza kuimba.
Wazee, naona combination yenu imekuwa mzuri sana. Wote mnapiga comedy alafu wote mnaimba, au sio? Mlikutana wapi yani?
For the first time tunakutana, tulikutana chuo, tulikuwa tunasoma hoteli tukakutana chuo, ila mazingira design kama tuliendana yani. Baadaye tukashauri kufanya kitu na kweli tukaamua kufanya na tukafanya. Na mpaka sasa hizi tunafanya.
Kazi zenu za kuimba tayari zimeshaachiwa mbili tatu?
Ni nyingi sana tushaziachia tayari. Ni nyingi sana tumeziachia na bado tunaendelea kuachia.
Kati ya uchekeshaji na kuimba, kipi ambacho nyinyi mumeinvest nguvu nyingi sana yani kwa sasa hivi?
Bwana, kwa hapo jibu linalotoka hapo sema mzani una balance kote kote, kutokana ndo vitu ambavyo vyote tunavipenda na ndio maana tunajitahidi kufanya kwa kila kitu tunafanya kwa wakati wake. Ikifika muda wa kuigiza basi tunajikita sana kwenye kuigiza. Ikifika muda wa kuimba basi tunakuwa muda mwingi sana tuko studio kwa ajili ya kufanyaje, ya kuimba.
Kwa haraka haraka, yani wewe ulivyoangalia kati ya kuimba na kuchekesha, yani kwenye engo ya uigizaji kuchekesha na vitu kama hivyo, kupi ambapo kumewaletea mafanikio ya kujulikana?
Sehemu ambayo kidogo tunaona inatuletea mafanikio ni sehemu ya kuchekesha. Unajua unapochekesha raia wengi wanakufuatilia na wanatamani wajue kwa nini unawachekesha. Kwa maana kwa sisi tunaona yani fanikio la kujulikana sana limetokana na hili swala la comedy.
Na muziki?
Mziki bado sio sana, kwa sababu ngoma zetu tunaachia, ila ile tunaachia kimtaani mtaani. Bado sana tujajulikana vile. Kwa hiyo tunaendelea kupambana ili kuweza kujulikana vile, ili tuweze kufikia vile vitu ambavyo tunavihitaji.
Sawa. Bana, kwenye muziki tayari mmeshawahi kuachia video official ya ngoma yenu yoyote au ngoma zenu?
Na kuhusu upande wa video bado, na hilo swala liko njiani, tayari tushashuti video kama mbili. Kwa hapa kuna vitu hapa vimeingiliana kidogo kwa sababu tulikuwa na kazi nyingi nyingi zimeingiliana, kulikuwa na collab za tofauti tofauti. Kwa hiyo tulikuwa tunasubiria kwanza tumalize yale nani zile collab za watu, afu then tuanze kuachia kazi zetu single. Kwa hapo tuko kwenye nani process.
Na mna rekodi hapa hapa Mtwara?
Kurekodi producer wetu yuko Lindi pale mjini, anaitwa Sadati, ndio ambaye tunafanya naye kazi.
Okay, sawa. Challenge kama naziona hivi katika kazi zenu, au sio? Au hakuna challenge zozote ambazo mnakutana nazo?
Bana, challenge zipo sana tu. Challenge ya kwanza, kitu ambacho unajua si ni wasanii ila pia tunajimanage wenyewe. Kwa maana sasa hivi hatuko chini ya mtu yote ambaye anaweza kutucontrol au vipi. Sisi tunafanya sisi kama sisi. Umeelewa? Sijui, hiyo ni moja kati ya challenge kubwa. Unajua unapotaka kufanya kitu lazima wawe kuna mtu ambaye anakuelekeza fanya hiki, fanya hiki ili tuweze kufikia hapa. Hilo challenge ambayo sasa hivi tunayo ndio hiyo, tuko wenyewe kama wenyewe. Kwa hiyo ingawa tunajitahidi kujiweka kwenye mstari, lakini ndio hiyo yani challenge kubwa ambayo tunakutana nayo.
Mbali ya kukosa management ya kusimamia kazi zenu na vitu kama hivyo, challenge ipi nyingine ambayo wewe unaiona katika kundi lenu?
Challenge mojawapo bwana, kwenye ufanyaji wa kazi. Unaweza ukafanya kazi, ukahitaji kazi kwa muda ambao wewe uko tayari kuipata kazi yako, lakini ikashindikana. Yaani mkaanza kuzungushana kati ya wewe na yule ambao umempa kazi yako. Unashangaa kesho, kesho kutwa, asubuhi, jioni, basi unakuwa na kutokufa, yani kutokuelewana pale katika nani upataji wa kazi yako.
Yaani ni nani ambaye anachelewesha kazi sasa?
Kwa upande wa music, tuseme producer. Producer unaweza ukampa kazi. Wewe kwa nyimbo moja unajua labda ndani ya siku kadhaa itakuwa iko tayari, au mnaidiana bwana njoo ufuate baada ya wiki moja. Then wiki moja ikishafika ukienda kumfuata atakwambia bwana kuna kazi fulani nilikuwa nafanya, kwa hiyo bwana subiria kidogo au njoo baadaye. Baadaye tena ukienda atakwambia subiri njoo kesho asubuhi. Kwa hiyo ni changamoto moja hapo ambayo tunakutana nayo.
Kwa nini mliamua kujiita Watu Poa?
Bana, tumeamua kujiita Watu Poa kwa sababu tunaishi peace sana na kila mtu. Unajua zewe unavyoishi mtaani yani. Unacheka naye, unacheka naye, haijalishi ni mtu gani. Unaona, yani wasanii wenzio ingawa mnafanya game moja lakini bado unajitahidi yani kuishi nao vizuri. Kwa hiyo tukaona hii si inatufanya pia kujiita Watu Poa ili kutengeneza uhalisia wa kitu ambacho tunakifanya na the way tunavyoishi mtaani.
Okay. Katika upande wa uigizaji, msanii gani ambaye wewe unamwangalia wa uchekeshaji hapa Mtwara?
Kwa hapa Mtwara sijaona bado, kwa sababu waga tunaangalia sana mbele. Tukisema kwa hapa Mtwara, yani seme bado hamna changamoto ya kwenye upande wetu sisi wa uigizaji, bado sana.
Kuna Tabu Mtingita anatokea Mtwara, anafanya vizuri sasa hivi Afrika Mashariki. Lakini pia yupo Mtwawe Dada, kuna jamaa anaitwa Odo anafanya vizuri. Hawa wote wewe hauelewi ufanyaji wao wa kazi?
Tunaelewa, lakini sasa katika upande wa comedy kuna zile seme category, yani kila mtu ana base kwenye nani yake. Kwa hiyo huwezi ukadili na mtu ambaye labda yeye anafanya comedy fulani, yani ikawa kama ndo role model wako, na kati wewe ufanyi ile aina ambayo anafanya yeye comedy. Kwa hiyo inakuwa kama sema unadanganya, uongo.
Kwa hiyo nyinyi mna uwezo pia ya kupiga stand up comedy ile?
Uwezo wa kupiga stand up comedy tunapiga, tuna uwezo huo pia kwa sababu ni moja kati ya kategori ambayo tuna ya kategori katika upande wetu wa comedy.
Mlishawahi kufikiria labda kuandaa tamasha au show mkafanya stand up comedy na vitu kama hivyo, watu wakalipa kiingilio ili kuongeza sehemu ya mapato katika kazi yenu?
Da, hiyo tushai kufikiria na pia ilikuwa kwenye process, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo vimeingiliana ikashindikana. Yaani kitu kimoja hapo ambacho kimechangia ni tuseme yani nguvu kazi ya kuandaa ile tamasha ilishindikana kwa sababu kama tulivyotangulia kuanza kusema hapo mwanzo na mwenzangu hapo alivyosema kwamba sisi tuko wenyewe kama wenyewe. Sasa ukiwa mtu mwenyewe kama wenyewe, yani kama kwenye familia bwana, bila baba bila mama huwezi ukaita familia. Inabidi baba awepo, mama awepo, kuwe na watoto, then itakuwa familia moja kwa sababu kila mtu anajitegemea kwa upande wake. Nafikiri ndio hivyo.
Yaani kuna support nyingine ambayo ilikuwa inahitajika ikakosekana, kama nimekuelewa vizuri.
Of course, bila shaka sikupingi.
Sawa. Mzee baba, kwa upande wako wewe, Kimtwara Mtwara, kati ya majina ambayo nilimtajia mshikaji, yani Mtoe Dada, Audo, Bidada pale ambaye anatuwakilisha sasa hivi kitaifa na East Africa, Tabu Mtingita na wengine ambao wanafanya, we ni yupi kati yao ambao unawakubali?
Bana, kwa ni swala kwa kubali, sisi kama wasanii lazima tuwe tunakubaliana wote, kwa sababu mimi itafikia stage asiponikubali msanii ni labda niseme labda Mtoe Dada asiponikubali mimi, yani kwanza tutakuwa tunajenga kitu fulani ambacho mimi sitoweza kuamini kazi yake naye hataweza kuamini kazi yangu. Kwa hiyo tutakuwa tunapingana. Umeelewa sijui. Sasa kwenye usanii tukifikia hatua hiyo, hapo itakuwa tena sio usanii, hayo ni mabifu tena ya kijinga ambayo hayana sababu na hayataweza kutufikisha kokote kule.
Bado hujanijibu. Yaani wepi ambao unawakubali?
Mimi nasema wote nawakubali kwa sababu ni wasanii wenzangu na tunafanya kazi moja, kwa wote mimi nawakubali.
Comedian gani ambao unamwangalia kama role model?
Kwenye swala la role model, mimi mwenyewe najikubali mimi kama mimi, kitu ambacho nakifanya kiukweli mimi najikubali mimi kama mimi. Kwa hiyo siwezi nikasema namwangalia fulani ili niwe kama yeye wakati mimi sifanyi kama yeye.
Hiyo mbali na Mtwara.
Hiyo mbali na Mtwara yani.
Kwa upande wako ni comedian gani ambao unamwangalia kama role model?
Comedian ambaye mimi namwangalia kama role model sasa hivi alikuwa nani, Charlie Chaplin. Pia alikuwa nani wanamuita Mr. Bean, eh? Of course ni yule. Yani hao watu wawili kwa upande wa mbele kwa wenzetu kule ndo hao, kwa sababu naona yani wako serious kabisa kwenye kazi ambao wanafanya. Yani tofauti na nani, anaweza akachekesha bila sauti na watu wakacheka vile vile, na anaweza akachekesha kwa vitendo na pia akachekesha kwa nini? Kwa sauti, na pia watu wakacheka na wakafurahi vile vile. Kwa hiyo ndio hao watu naangalia kwa mbele kwa sasa hivi.
Kwa mbele Bongo?
Kwa bongo bongo. Kwa bongo bongo bwana, wote mimi nawakubali, naona wanafanya kazi nzuri.
Okay, mzee baba, mbali na umaarufu kujulikana, ukipita mtaani bana watu poa wale pale na vitu kama hivyo, si nawakuta hiyo?
Ipo kwa baadhi ya watu hiyo ipo, kwa maana watu ambao wanajaribu kutufuatilia sana, hiyo kitu inatokea.
Faida nyingine, labda kuna mtonyo wote ambao unaingia katika kazi yenu ya uchekeshaji?
Kwa sasa hivi bado. Kwa sasa hivi bado, kwa sababu tujafika level ambayo inaweza kutufanya sisi tukaingiza mtonyo kwa jinsi ya kuchekesha au kuigiza vile, bado kabisa.
Kuna ile aina ya uchekeshaji ambao comedian huyu anamchukua comedian huyu anafanya kitu kama kushirikishana hivi katika kazi moja. Kwa upande wenu nyinyi vipi? Hamjawahi kulifikiria hili?
Tunalifikiria nadhani, na niliwahi mimi kama mimi niliwahi kufanya kazi na Boxini PhD. Nadhani nishafanya naye kazi moja na nadhani saizi iko mitandaoni.
Kwa watu ambao wanaoangalia kwa mara ya kwanza, wanatamani kuona kazi zenu the way vile mnafanya, wanawatafuta vipi? Yani kupitia YouTube au Instagram au wapi?
Tunapatikana kuanzia YouTube, Instagram, pia huko kote tupo, ila saizi karibuni tunafanya process ili tuweze kufungua na account ya Twitter ili tuwe wide zaidi. Ukitutembelea Instagram utapata kwa jina la Watu Poa, Watu Poa TV pale ukifika, ukiclick utatupata, tupo kabisa, tutakuwa tumekaa juu kabisa nadhani. Ila pia
Watu poa bila underscore.
bila underscore unatupata, yes. Bila underscore.
Mtazamaji, Watu Poa inasimama kama WATUPOA, si ndio?
Yes.
Instagram, Facebook na YouTube wanatumia hivyo, au sio? Fanya kwenda kuangalia the way vile wanafanya. Uliongezea lakini pia
Lakini pia YouTube tunapatikana kwa jina la Watu Poa TV. Yeah.
yani Facebook na Instagram Watu Poa, alafu upande wa YouTube imeongezeka TV, si ndio?
Yes.
Sawa mzee baba. Sasa tulipiga story mwanzoni kwamba mbali na uigizaji lakini pia mnaimba, au sio? Challenge zipi upande wa kuimba ambazo mnakutana nazo mbali na upande wa producers kuzingua, kuchelewesha kazi na vitu kama hivyo?
Challenge kwanza ambayo tunakutana nao ya kwanza kabisa kwetu sisi wenyewe. Yaani unaweza kukuta labda tuna nyimbo tunatakiwa twende tukarekodi. Huyu mwenzangu hapa asiwepo eneo la tukio kwa muda ule, akawa labda ametoka kidogo, labda yuko huku Mtwara. Then mimi niko zangu Lindi. Kwa ile challenge distance ya kutoka pale kuja huku ni hatua kidogo. Ni challenge moja hapo ambayo tunapata kwa upande mwingine. Pia challenge nyingine ambayo tunapata ni kwenye upande wa nani, upatikanaji wa hiyo kazi ambayo tunakwenda kurekodi studio. Nafikiri mara nyingi tunapata challenge hizo.
Kwani nyie wote hamkai sehemu moja hapa Mtwara?
Tunakaa sehemu moja, sema katika harakati za kutafuta mitonyo, si unajua? Tunakuwa tunajikuta tunajitenga, yani kila mtu yuko kivyake vyake. Ila muda seme muda wenyewe wanasema muda wa nani, wa jua kuzama, tunakuwa tupo pamoja. Jioni, yeah, of course tunakaa sehemu moja.
Mbali ya kuigiza na mbali ya kufanya muziki, issue gani nyingine ambayo inaongeza mtonyo katika maisha yako
Bwana, kwanza issue ambayo ipo na inaongeza mtonyo kwenye maisha yetu tuseme kwa ujumla, kwa sababu ni tunafanya kitu kimoja. Sisi kwanza ni mahotelia, yani tupo hotelini, ni mahotelia na ndo kazi ambayo ipo na tunaifanya na ndo hiyo ambayo inatupatia mtonyo kwa sasa.
na inasapoti kazi zenu
Of course ina support kazi zetu.
kwa sababu hamuna management?
Of course kwa sababu hatuna management, hiyo ndo ipo imesimama kama ndo manager, yani management yetu. Ndo sehemu yetu sisi ya kupatia mitonyo.
Mtazamaji wa OSTV, niko na Watu Poa, washikaji wanafanya muziki lakini pia ni waigizaji, comedians, au sio? Wanachekesha na vitu kama hivyo. Kwa upande wake yeye ana kitu gani kutupa sisi twenzetu?
Bwana, ngoja tuanze. Mtoto ameshaakalia ko, mtoto kimwona amenyuka kodi, akitoka ni gym gym, tulikutana ni gym gym. Haikuwa rahisi niga, si ndo akafanya nifuate, si ndo akanipa namba yake, si ndo moyo wangu wake, si ndo kafika mpaka kanisani mchungaji akadai tuvishane pete. Nafikiri inatosha.
Bana, na imani kuna kitu umekipata mtazamaji wa OSTV Tanzania. Washikaji wametuonyesha the way vile wanafanya wakiwa nyuma ya kipaza, yani booth, au siwe, alafu wanadondosha mizigo yao. Kitu ambacho unahitajika kukifanya ni kuwasupport katika kazi zao, kwa sababu tayari wametutajia platform zote ambazo wao wanapatikana, si ndio? Kwa kumalizia malizia, mzee baba, kitu gani ambacho unataka kusema kwa mtazamaji, shabiki yako na msanii mwingine ambaye anafanya kitu ambacho wewe unachokifanya?
Bana, kikubwa kitu ambacho mimi napenda kuongea ni kuendelea kupambana, kwa sababu level ambayo tupo saizi inahitajika kufanya zaidi ili kuweza kufikia level ambazo watu wengine wapo. Umeona? Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho nakiomba kwa shabiki zangu ni kuendelea kunifuatilia, na kwa sababu tuna vitu vingine vingi ambavyo vinakuja, wasijali, watufuatilie na imani watafurahi.
Mzee baba, kwa upande wako?
Kwa upande wangu kwanza nawapenda mashabiki zangu wote ambao walianza kutufuatia kuanzia mwanzo mpaka tulipofikia hapa. Kitu ambacho napenda kuwaambia wasichoke kutuvumilia, waendelee kutufuatilia, kutusupport pia na pia kushare kazi zetu kwa watu wengine. Nafikiri ndio hilo ambalo naweza kuwaambia mashabiki zangu. Pia kingine, wasisahau kutusubscribe kwenye account yetu ya YouTube ambayo tunapatikana kwa jina la Watu Poa TV, na Instagram, pia na Facebook.
Hii inaitwa OSTV Tanzania na tumemaliza kupiga exclusive interview na washikaji zetu wanaitwa Watu Poa. Fanya kuwaunga mkono na kuwasupport the way vile wanafanya katika kazi zao. Instagram, Facebook na YouTube wanatumia Watu Poa. Instagram Watu Poa, Facebook Watu Poa, YouTube wanatumia Watu Poa TV.
Litakuwa limeisha kiroho safi. E bana, sharo sana na mabanzi ya heshima ya waendee washikaji zetu wanaofahamika kwa jina la Big Dream. Wametugea location, alafu kila kitu kimeenda fresh kiroho safi kabisa. Hapa town, ili upendeze wake, usipauke, ukae katika listi ya Wanyamwezi ambao wanatupia, inabidi usogee Big Dream. Wanapatikana kipande cha Chuno Mnarani, kiroho safi kabisa, na washikaji wapo na t-shirt zao ambazo zina chata ya Big Dream. Wanyamwezi wengi na watoto wazuri hapa mjini wanapendeza kupitia brand ya Big Dream. Shanisome, shout sana kwa director wangu, mtu poa, mtu hatari, anaitwa Director Faisal. Mimi naitwa Professional Info Quick Tana Mohawa Hunter Das Maswag name. Watoto wazuri, utaratibu wao ule ule ambao wamekubaliana kuniita B kwa sababu ni finest FLD. Usisahau kutufuatilia kupitia platform za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, tunatumia OSTV TZ. Limeisha hilo, lakini kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ndo kitu ambacho muhimu, yani usisahau kabisa. Bandika comment hapo chini, itakuwa umetisha kiroho safi. For now, si tunalikamilisha hivyo tu, au siwe? We out.
Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.